Kwa majina naitwa Inkos Mgendela Gama kutoka Songea Palango, kabila la Wangoni, kutambulisha Wakunyumba Tradition Part ambayo tunategemea itafanyika tarehe 14 mwezi ujao Makumbusho. Lengo la kuwaita ni kutaka kupeleka ujumbe kwa jamii kupitia ninyi wanahabari wetu. Mwendo wa Saa Production imeandaa hafla kubwa ya jamii ya kabila la Wangoni inajulikana kama Wakunyumba Tradition Part. Hafla hii itafanyika tarehe 14 mwezi wa 8 mwaka huu kuanzia saa 10 jioni pale Makumbusho ya Taifa Posta jijini Dar es Salaam. Sherehe yetu hii itakuwa ikifanyika kila mwaka mwezi kama huu.
Kwa kweli sisi tunaweza kusema hata utembeaji wetu Wangoni utafikiri tuko South. Yaani tuna particles fulani nyingi sana kutokea South Africa. Tulipigana vita na kina Mputa Maseko kule, akina Zwangendaba, tukajikuta kidogo kidogo mpaka tukadondokea Songea. Umeona? Kwa hiyo mimi ningependa sana wandu wa kunyumba mwikao maeli, yani mje wengi watu wa nyumbani. Nikisema wandu wa kunyumba yani watu wa nyumbani, mwikao maeli, yani mwikao maeli mje wa kutosha pale Makumbusho siku hiyo Posta. Na wasanii ambao wanawakilisha Songea wanaopambana pambana kwa hivi sasa, si nitakuwa mtu wa fadhila bila kumtaja Lucy Francis Komba ambaye yeye ndio muandaji wa hii hafla. Anatuwakilisha Wangoni kututoa kidogo ushamba ule, kututoa mkosi wa kukaa kidogo hapa zaidi. Yeye mwenzetu yuko nje. Anakula upepo tu, anatembea na kiyoyozi. Sio mwingine anatembea na ungo. Utakuja kudondoka ukavunjika nyonga. Alafu kuna niko mimi mwenyewe, kuna kiongozi wetu hapa, kuna Rose Ndauka, kuna Auntie Lulu, kuna Jacqueline Nachale, kuna Professor J, kuna Fo, kina Mpoto, Mlisho Mpoto. Yaani ni wengi. Pia mwenyewe na mwanangu anaitwa Tony, anawakilisha huko kunyumba nyumbi bombi. Huko kuyoa ndongu wangu wenga. Tarehe 14 ni balaa duniani. Viingilio vimeorodheshwa. Hakuna shida kula ndungo wala.
Asilimia 99.9 ya Wangoni ambayo tuko Dar es Salaam. Unajua sasa hivi sisi tumekuwa tumechanganyikana makabila mengi, lakini wote wa Tanzania nachojuaga tunaongea lugha moja, ila tunajisahau sana majumbani tulipotoka, tamaduni zetu, uhalisia wetu, kuna zile pombe, vyakula vyetu tumezoea sana. Yani na bakigi najiulizaga ni kutokana na heka heka za maisha, kukutana na watu tofauti tofauti, mpaka zile tamaduni tunazisahau. Mimi nashukuru hata wazee wetu huko walipo watasema kumbe hawa watoto wanajielewa, wana akili, wanajua kwamba hivi vitu bado vipo, kwa sababu hata kesho na kesho kutwa, hata mimi mwenyewe kuna baadhi ya vitu vingine vingi nilikuwa sivijui japo Mngoni, lakini ndio maana yani nimeshukuru, nimefurahi sana. Hata kesho na kesho kutwa mimi naweza nikasimama popote nikajinadi kwamba mimi Mngoni najua protocol za kwetu kuna 1 2 3, natakiwa niwe hivi iwe hivi. Kwa hiyo sio Wangoni tu jamani, wasanii Wangoni tuko wengi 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 sana, waigizaji, wanamuziki, wanaocheza ngoma, yani ni vitu wako wengi sana. Ukiachia Wangoni pia hata wasanii wengine. Tuunganeni mkono kwa sababu Watanzania sisi wote tunakuwa ni kitu kimoja.